The power of spelling. Kufanikiwa kwenye maisha yako ni kukiri kwako, unalijua hilo? Unajua kuwa kuna nguvu kubwa kwenye maneno unayojitamkia ama mtu anapokutamkia. The power of spelling, nguvu ya maneno, nguvu ya kutamka, nguvu ya matamshi. Nguvu hii ndiyo inayotumiwa mara nyingi na wachawi kumtamkia mtu maneno ambayo mwisho anatokea kweli. Nguvu hiyo ndio ambayo wamepewa wazazi, sio wazazi tu, hata mtu yoyote. Ukimwona mtu anakulaani, tafadhali futa yale maneno. Futa yale maneno kwa maneno yako. Yaani kama mtu amekutamkia bwana wewe hutofanikiwa maisha yako yote, sema nitafanikiwa maisha yangu yote, tena ukiwa unamaanisha kutoka moyoni. Ni nguvu ya kufuta. Yaani akikutamkia futa, kutokana nguvu ya maneno ni nguvu kubwa sana. Nisikilize kwa makini mwanzo wa video hii mpaka mwisho, utanielewa nini ninachomaanisha. The power of spelling. Mtu akikulaani ina maana ametumia nguvu ya maneno. The power of spelling. Hata kwako ukijitamkia neno lolote baya lazima litokee tu, na maneno mazuri pia lazima yatokee. Ila watu inaonyesha wakijitamkia sana maneno mabaya kuliko mazuri, na wanasahau kutoyafuta, hivyo maneno yale yanabaki kuwafunga na kuwafanya kwenye vifungo vya maisha yao yote, wanakuwa hawatoki nje ya maneno waliojitamkia. Nguvu ya maneno, the power of spelling. When it applied by someone for curse or blessing another person, it can affect you too. Him or her can be affected. Okay, ikiwa na maana hivi, endapo ukitumia nguvu ya kutamka maneno ya uumbaji kumlaani mtu au kumtamkia mema, ile nguvu inaleta madhara mpaka kwako pia. Kama ulitamka baraka, basi yale maneno yanaanza kukubariki na wewe pia. Kama ulilaani, inaanza kukulaani pia. Wanasema the power of spelling ni nguvu ya Mungu iliyowekwa ndani ya mwili wa binadamu, inatumika ukiwa na imani. Ndio maana kwenye baadhi ya vifungu vya Biblia vinakuonya matumizi yake, usije kuyatumia vibaya. Mfano, imeandikwa atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa, ikiwa na maana yule mtu atakayetumia maneno yenye nguvu ya uumbaji lazima na yeye itamdhuru tu ile nguvu. Na kama ukijitamkia wewe, Biblia imetoa angalizo pia. Andiko moja linasema usipende kukiri wewe udhaifu. Ina maana kiri ushindi, jitamkie maneno mazuri. Mafanikio yako yapo kwenye kujitamkia kwako. Umaskini wako ni kwa sababu ya kujitamkia kwako. Pia pengine hupigi hatua kwa sababu umekuwa ni mtu wa kujitamkia maneno mabaya siku zote. Utakachokiri na kuamini kabla ndicho hicho utakachopokea, maana kila kitu huanzia kwenye akili yako, mtazamo wako, fikra zako, imani yako, ujasiri wako. Je, unajiona utafanikiwa au unajiona hauwezi kutoboa, hauwezi kufanikisha ndoto zako? Majibu unayo. Tumia nguvu ya maneno ili kuumba mafanikio yako. Nguvu hiyo inatumika ukiamini tu, ndipo unaanza ona. The power of spelling. Hii ni Funguka na Mimi TV. Mr. DOD with Liz Rodrick wa Funguka na Mimi TV. Chao chao.